Iwapo atakuwa amekamata nafasi ya udiwani katika kipindi chake cha miaka 5. Na Mheshimiwa Kimwanga namuamini kwa sababu yale anayoyasema anayasema yakiwa yanatoka ndani ya moyo wake. Anayasema huku akiwa anamuogopa Mwenyezi Mungu. Anayasema huku akiwa anajiamini kwamba iwapo atashika nafasi hiyo, basi yale yote aliyoyasema atayatekeleza. Niwaambie tu, Kimwanga ni mtu makini. Kimwanga ni mwelewa. Kimwanga anajua nini alichokifuata na kugombea nafasi hii ya diwani. Na iwapo mtampa, ninaamini wazi kabisa, tena kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, huyu bwana atayatekeleza yale yote atakayoyapanga. Mpeni kura jamani. Mtampa jamani?
Tampa.
Lazima mumpe. Na huku nyuma nao mtampa.
Tampa.
Huyu ndo Kimwanga bwana.
Tampa.
Mtu asiye na shaka. Mtu ambaye ameichukua nafasi hii sio kwa ubabaishaji. Amechukua kwa dhamira ya kuleta maendeleo katika kata hii ya Makurumla. Nikupe nafasi hii ndugu Kimwanga. Wape maneno, wape ujumbe na kuamini Kimwanga. Karibu sana.
Vijana ye, shika bunduki wa mimi nie, na tena tena twa mimi nie, shika bunduki twa mimi nie, tena na tena twa mimi nie, ndo zetu.
CCM oye! Sisi kwa sisi oye! Makurumla oye! Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Makurumla, mjomba wangu Yusufu Zuberi Mnekea, ndugu mkurugenzi wa uchaguzi ambaye pia ni katibu wa kata yetu hii ya Makurumla kwa chama chetu cha Mapinduzi, dada yangu Salama Husaini Mlaponi, ndugu katibu mwenezi wa kata hii ya Makurumla ambaye pia ndiye kampeni manager wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Makurumla, Alhabibi, rafiki yangu, sahibu yangu Shukuru Mbundike Nyuka, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, habari ya jioni. CCM oye! Ndugu zangu, baada awali kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni washukuru ninyi wakazi wa mtaa wa Sisi kwa Sisi pamoja na kata yetu ya Makurumla kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi katika mkutano wetu. Tunaamini mahudhurio yenu haya kwa kweli yamevunja rekodi, haijapata kutokea. Haijapata kutokea. Lakini na ninajua kila mmoja anahitaji kusikia huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi anayeitwa Bakari Hassan Kimwanga ana jipya gani? Lakini sisi Chama cha Mapinduzi ukituuliza juu ya tuna jipya gani, tutakwambia tunayo. Lakini la kwanza ambalo napenda kuwaambia, mimi ndiye Bakari, kitaaluma ni mwandishi wa habari.
Kazi yangu ambayo nimeifanya sasa ni mwaka wa 16 unaelekea wa 17. Na sasa ninahariri na kusimamia gazeti la Mtanzania kama mhariri mtendaji, lakini pia na gazeti la siasa linaloitwa Rai pamoja na magazeti mengine ambayo huchapishwa na kampuni yetu. Ndugu zangu, leo sisi wana Makurumla tumebaki tukijiuliza tunakwenda wapi. Lakini hatua ya kwanza ni mshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye amefilisi sehemu ya kile ambacho sisi tumepanga au tumejipanga kukitekeleza na kukisimamia kwa muda wa miaka 5 ambao tunaomba mtutume katika kazi hii ya nafasi ya udiwani kama nafasi nyeti ya uwakilishi katika baraza la madiwani ndani ya manispaa ya Ubungo. Tunajua changamoto kubwa ya kata ya Makurumla kwa sasa ni mafuriko. Leo unapoizungumza Makurumla, na kwa mujibu wa takwimu ambazo zimefanyika kutolewa na taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa funded na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na mashirika ya nje, zinahitaja kata ya Makurumla na mitaa yake yote 6 kuwa ni sehemu iliyoathiriwa na mto unaoitwa Mto China. Lakini na tukiangalia hizo hizo takwimu za kiserikali zinatuambia kata ya Makurumla ikiwemo mtaa wa Sisi kwa Sisi, nyumba ambazo zimepitiwa na huu mfereji unaoitwa Mto China ni nyumba 1669. Lakini nyumba hizi wananchi wake wamebaki wakihangaika pindi wanapoona mvua inanyesha. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 tumejipanga kwenda kuimarisha na kuboresha miundombinu ikiwemo mfereji wa Mto China kwa kuhakikisha hatua ya kwanza tunajenga kingo ambazo ni madhubuti, ambazo zitasaidia kupunguza ama kuondoa adha ya mafuriko kwa wakazi wa kata yetu ya Makurumla. Haya tunayasema tukiwa tunamaanisha. Leo CCM oye! Naomba vijana wa hamasa mtulie. CCM oye! Leo wananchi wa kata ya Makurumla wamebakia wanaishi kwenye sintofahamu. Wingo limefunga, kila mmoja anaanza kuhangaika, hajui hatima ya kesho yake au baadaye yake inakuwaje, kwa hofu ya kwamba maji yataingia ndani. Lakini hizi tafiti tunazozisema zimefanyika miaka 5 iliyopita. Wenzetu waliokuwepo waliingia walizikuta, lakini wakakosa utashi wa kugusa maisha ya watu na kwenda kuomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa kingo katika huu Mto China. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi tunaomba mtuamini, haya tunayabeba na hili tunalibeba. Nahitaji ndugu zangu wananchi wa Makurumla, mje mnisute kwa vitendo na si kwa maneno. CCM oye! Sisi kwa sisi oye! Ndugu zangu, maneno mmeshaambiwa sana, lakini hakuna vitendo. Sisi Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu bora ya uchaguzi tumejipanga kwenda kuyasimamia haya. Leo unapoingia Makurumla kuufuata huu mfereji wa Mto China, unapotoka kule Mabibo mpakani, mfereji umejengewa. Lakini unapoingia katika sehemu ya kata ya Makurumla, eneo la mtaa wa Kilimahewa, mfereji umepoteza mwelekeo. Mvua kidogo, maji yanaingia kwenye nyumba zetu. Sisi tumejipanga, na haya naomba niwahakikishie, ndani ya miaka 5 tunakwenda kuyasimamia na kuyatekeleza. Lakini na si hilo tu, CCM oye!
Lakini si hilo tu, pia ndani ya mtaa wa Sisi kwa Sisi ni sehemu ya mtaa ambao ulitengewa bajeti ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga barabara ya kiwango cha changalawe pamoja na mifereji. Niwaulize, hapa tuliposimama kuna mfereji? Hapa kuna mfereji? Naomba wakija waulizeni milioni 100 zenu zimekwenda wapi? Lakini ahadi yetu sisi Chama cha Mapinduzi, na hili nalizungumza, ndani ya siku 90 mpaka miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu, hii barabara tuliyosimama tunakwenda kuifumua pamoja na barabara nyingine tunazitandika lami. Haya tunayasema tunamaanisha. Tujiulize, kama Tandale wameweza, sisi tushindwe tuna nini? Naomba ndugu zangu, naomba wananchi, kiungeni mkono Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimbilio na mkombozi pekee la Watanzania, wakiwemo wananchi wa kata ya Makurumla, ili kuboresha miundombinu yetu. Haiwezekani leo unaingia Makurumla, kila barabara inatia huruma, waliopewa mamlaka hawatoi mrejesho. Huu si sehemu ya utawala bora. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga. Moja kati ya ahadi yetu, katika miezi 18 ya kwanza tunakwenda kufumua barabara 4 na kuzitandika lami. Barabara ya kwanza ni hii ya Sisi kwa Sisi mpaka Midland ambayo mwenyekiti wa mtaa ameisemea. Barabara ya pili ni kutokea kona ya pale Manzese mpaka Mburahati ili tuweze kualika daladala nyingi. Lakini barabara ya tatu ni kutoka Madoto unakwenda shule ya msingi Mianzini, tunakwenda mpaka njia panda, tunaingia mpaka kwa Shehe Haya. Yote tunafumua sisi Chama cha Mapinduzi. Sisi kwa sisi oye! Naomba mkiamini Chama cha Mapinduzi, tunasema tunamaanisha. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachojua mfuko wa fedha uko wapi. Hakuna mpangaji mwenye kujua siri ya mwenye nyumba. Lakini kama una mpangaji siku zote analeta chokochoko, mwenye nyumba toa noti, ondoka. Sasa wananchi wa Makurumla, toeni noti kwa wale jamaa. Makurumla oye! Narudia kuwaambia wale jamaa walikuwa ni wapangaji. Mwenye nyumba ambao ni nyinyi wananchi, mlitoa masharti hamtaki kelele kubwa kwenye nyumba, mlitoa masharti mnataka usafi, mlitoa masharti ya kulipa umeme, wameshindwa. Sharti la mwenye nyumba ni kumfukuza chizi na makopo yake, na ninaamini haya mnaweza kuyafanya, sina shaka. CCM tumedhamiria na tunasema tunamaanisha, tuna uwezo na tunajua wapi tuende tukakamate. Haiwezekani mnakuwa na diwani anashindwa hata kwenda kuzungumza na ubalozi wa Uingereza. Haiwezekani. Naomba niwahakikishie wananchi wenzangu, haiwezekani ndani ya miaka 5 diwani wenu nishindwe hata ubalozi wa Kuwait, wa Uingereza, wa Marekani kwenda kuomba hata madawati 50. Kwangu ndani ya miaka 5, pamoja na fedha za serikali, tutakwenda kuomba misaada iliyopo kwa taasisi za ndani na nje ili kuleta utumishi kwa watu wetu. Makurumla oye! Hapa naomba kidogo jamani, taratibu, watu wanasikiliza kule. Makurumla oye! Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi, leo kina mama, vijana wenzangu wamepoteza matumaini. Kila mmoja anakaa anawaza ni namna Anatoka. Serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha sheria ya kuzitaka halmashauri zote nchini zitoe 10% kama sehemu ya mikopo isiyokuwa na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tuulizane wananchi wa Makurumla, ni vikundi vingapi vimenufaika? Leo waliopewa mikopo wamepewa mikopo kiudugunization, business as usual. Wewe usio wa kutokea kule upati mkopo, alafu unajiita mwakilishi wa wananchi. Mwakilishi wa wananchi mara zote hubeba shida za anaowaongoza. Ahadi yangu kwenu wananchi wenzangu, leo sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunawaahidi ya kwamba kwenda kutoa utumishi uliotukuka bila kubagua vyama vyote. Tunahitaji mtuunge mkono watu wa Mbeya City, tunahitaji mtuunge mkono ule mzani usiopima bidhaa, tunahitaji mtuunge mkono vyama vingine vyote mko kuangalia, kwa sababu CCM ndio chama tegemeo kwa Watanzania. Makurumla oye! Lakini jambo jingine la msingi ambalo sote lazima tujue, leo sisi tuliokuwepo mtaa sisi kwa sisi, kila mmoja akiumwa anawaza kukimbilia Mianzini. Uongo kweli? Leo tuulizane hapa mliokuwepo, je, mnaridhika na huduma katika hospitali ya Mianzini? Kwa nini? Makurumla oye! Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunakula ahadi kwenu ndani ya miaka 5, na pengine ndugu mwenyekiti nikuhakikishie, baada ya tarehe 28 wananchi wa Makurumla kukipigia kura Chama cha Mapinduzi na kuwa na diwani, mbunge na rais, hatua ya kwanza tunakwenda kufanya maboresho kwenye kituo cha afya. Hatuhitaji maboresho ya majengo, tunahitaji maboresho ya vifaa tiba, tunahitaji maboresho ya dawa, tunahitaji maboresho ya uwepo la gari la wagonjwa. Haiwezekani leo rafiki yangu hapa amesema mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya kwamba yeye ni mwenyekiti kijana kuliko wote. Inaweza ikawa mwenyekiti kijana anatengeneza kiumbe yeye na mkewe, lakini hatua ya kwanza baada ya kutengeneza kiumbe, shemeji yetu tunategemea aende Mianzini. Lakini anapofika Mianzini, vitanda vya kulaza mama wajawazito viko vitatu. Ni jambo ambalo sisi Chama cha Mapinduzi linatuumiza na kutusononesha. Haiwezekani kama inatokea leo mama wajawazito watatu wanakwenda kujifungua watano kwa mpigo, hawa wawili wanalala wapi? Leo tujiulize mama zangu, si wote mmeingia leba? Wengi wenu mmeingia leba. Leo tuulizane, mama anapokwenda leba, maana yake nimezoea, mimi nimezaliwa pale Indumandali, wakati ule mzee wangu yuko ana fedha fedha, lakini nimesoma shule za Kayumba. Lakini tuulizane leo, mama mjamzito aliyekuwa hospitali wakati ule, mama ambaye anakwenda kuona mama mjamzito alikuwa anakwenda na chupa ya uji siku ngapi? Kihistoria ni siku 3. Leo unakwenda kama ni baba, unawaza unasema mtoto wangu ameingia. Unaingia hospitali, hata muuguzi unataka akujue wewe ndiye baba wa mtoto. Lakini leo baba unaingia hospitali unaanza kujificha. Mama amejifungua ndani ya saa 24, yani kama amejifungua saa hizi mpaka kesho saa 6 aondoke, damu haijakatika. Je, huyu mama akipata pepo punda akiwa nyumbani? Tunahitaji kwenda kufanya maboresho pale. Naomba mtuamini sisi Chama cha Mapinduzi. Lakini na hatua nyingine, hili lazima tuliseme. Sisi Chama cha Mapinduzi, nami binafsi nasikitishwa na mfumo wa kuzuia maiti eti kwa sababu marehemu anadaiwa. Unapokwenda Mloganzila, unapokwenda Muhimbili, leo maiti haitolewi.
Unaambiwa anadaiwa milioni 3, anadaiwa milioni 4. Hatuwezi. Na haya tunayasema ndani ya miaka 5 tunakwenda halmashauri, lakini pia kwa kuwashauri wabunge wanaoingia kwenye bunge la jamhuri, lakini pia kupitia ilani bora ya Chama cha Mapinduzi. Mwarobaini wa haya umemalizika. Kuanzia Januari mwaka kesho, wananchi wote tunakwenda kujiunga na bima ya afya iliyoboreshwa ambayo inamtaka hata mtoto aliyezaliwa leo kuwa na bima. Lengo, gharama za matibabu, gharama za kutoa maiti sasa zinakwenda kubebwa na mifuko ya afya ya jamii. Makurumla oye! Tunaomba mtuamini, lakini na si hilo tu. Moja kati ya mkakati wetu na ahadi yetu ni kwenda kusimamia kile kinachoitwa pale uzio katika makaburi ya Mianzini. Ndugu zangu, leo hapa kila mmoja wetu amekaa hana matumaini juu ya marehemu wake. Ukienda makaburi ya Mianzini yaliyopo mtaa wa kwa Jongo ni masikitiko. Makaburi ya marehemu wetu ni sehemu ya vijiwe. Makaburi ya marehemu wetu vimegeuka vitanda vya ufuska. Wapi thamani ya marehemu wetu? Haya ni mambo ambayo sisi Chama cha Mapinduzi yanatuumiza. Ahadi yangu kwenu, naomba mtuamini, ndani ya miaka 5 tunakwenda kusimamia na kuanzisha harakati za ujenzi wa uzio wa matofali ili kuhifadhi marehemu wetu. Makurumla oye! Haya tunahitaji dhamana yenu na tunaomba mtuamini. Lakini leo haiwezekani. Makurumla yenye rasilimali za kila aina, watu tunao, majengo yapo, lakini ukiingia kila mmoja amechoka. Miaka 5 jamaa wameshindwa kutafuta fursa, fursa za uwezeshaji, ikiwemo za SIDO, ikiwemo mashirika ya nje. Yote haya sisi Chama cha Mapinduzi tutakwenda kuzisaka hata zikiwa mbingu ya saba kwa ajili ya watu wetu. Tunaomba mtuamini, tunasema tunamaanisha. Na mimi binafsi naogopa, ndugu mwenyekiti, hapa kabla mkutano wetu viongozi wa dini wamezungumza, wameomba dua. Mimi ni Muislamu kiimani, naogopa kesho yangu nitaenda kuulizwa nini ikiwa nitashindwa kutekeleza haya ninayoyasema. Ndugu zangu, nawaomba ndani ya miaka 5 nikishindwa kutekeleza lolote lile, naomba msinipigie kura. Yaani mkiwa kama mmenichagua na nikashindwa kutekeleza yale ambayo nayasema hapa, hata robo tatu yake, naomba msiniamini. Lakini la mwisho nawaomba, hapa sisi kwa sisi na mitaa mingine ni kisiwa cha burudani. Tunapoizungumza burudani, tunaizungumza soka. Tunapoizungumza burudani, tunazungumza hawa kina Manjolino wanatuimbia nyimbo. Tunapoizungumza burudani, tunazungumza hamasa yetu. Sisi Chama cha Mapinduzi, nami binafsi naomba niwaambie wana michezo wote, waimbaji wote, baada ya tarehe 28 kunipigia kura nikawa diwani wenu, mimi ndio mlezi wenu namba moja wa wanamichezo na wasanii wote. Naomba mniamini. Lakini ndugu zangu, naomba pia Makurumla oye, naomba pia niwaambie, Dar es Salaam Jazz na Kilwa Jazz ilisema ya kwamba waliimba wimbo mmoja, I think mwenezi ni Dar es Salaam Jazz, walosema we mtoto acha kupiga mayowe, acha watu waone wenyewe.
Acha watu waone wenyewe.
Leo Magufuli amefanya, walipiga kelele, leo flyover chuu kama Ulaya. Tanzania oye!
Oye!
Namwombea kura Rais Magufuli. Leo Magufuli alisema nitawezesha wafanyabiashara wakiwemo wamachinga. Leo mnafukuzwa jamani. Naomba mtuamini tukamsaidie Rais Magufuli. Badala ya ile purukushani ya barabarani, sasa mkaunde vikundi mpate vikopo wafanyabiashara. Mikopo ipo. Sisi CCM ndo tunaojua fuko la fedha liko wapi. Tunaomba mtuamini. Tunakwenda kusimamia mikopo kwa usawa. We CUF omba, we ACT omba, CCM omba, ili mradi uwe mkazi wa Makurumla, mkazi wa mtaa husika, sisi mwaga mikopo ya diwani. Lakini la pili ni waombe tumchague Profesa Kitila Mkumbo. Huyu Kitila jamani, amekuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 20. Lakini amefanya tafiti mbalimbali ikiwemo ya elimu bure. Leo ndo serikali inatekeleza. Amekuwa katibu mkuu. Leo Makurumla mtu akwambie nina shida ya maji, watu wanagombania saizi kuweka mabomba kwenye nyumba zao. Kitila oye! Wangapi watampigia kura Kitila Mkumbo? Makurumla oye! La mwisho, baada ya kuombea kura Rais Magufuli na Profesa Kitila Mkumbo, nami kwa unyenyekevu wa hali ya juu niwaombe mabibi, mabwana, wazee, vijana na hata wale rafiki zangu wale ulemavu, kwa sababu nami ni mlemavu mtarajiwa, hakikisheni tumaini lenu ni Bakari Hassan Kimwanga. Naombeni kura zenu kwa unyenyekevu. Jamani, nionyesheni imani, nionyesheni imani, nionyesheni imani. Makurumla oye! Haya, twende hivi, tunyanyue mikono, twende kushoto. Makurumla oye! Makurumla oye! Makurumla oye! Na kushukuru ndugu mwenyekiti, wananchi wote, kura zote kwa CCM.
Waloiandika hiyo barua waje waje, ona Kimwanga amekuja, mnasemaje?
DJ, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti.
Waloiandika hiyo barua.